Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Shafii, niko naye hapa Shafii Brand, tutazungumza vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kutokea kwake. Shafii bwana, leo sijui akaja kumshangilia nani. Shafii, mama vipi?
Kama kawa.
Kama kawa mzima?
Mzima.
Saumu inapanda?
Kama kawaida.
Ah, Shafii.
Kweli.
Usidanganye.
Kwa nini danganya? Kwa nini danganya?
Sinaga imani na wewe kwenye hilo swala.
Sasa ndo nakuhakikishia sasa inabidi uwe na imani na mimi kuanzia leo. Yeah.
Leo cha ngapi?
Leo sasa hapo ndo nimeshaulizwa sana. Sikumbukage, yani mimi naunga tu kwa bwana, yani mimi hoa. Mimi naunga tu, nitakumbuka lakini si tisa si yani sikumbuki vizuri kwa kweli.
Pole.
Asante.
Kwa wewe unafunga kwenye Kwaresma au unafunga kwenye naniliu? Kwenye Waislamu?
Si wote wanafunga. Tuko kwenye mfungo. Yaani haijalishi nani anafunga ila tupo kwenye
Kwa wewe uko wapi yani hapo sijaelewa.
Hebu Mbengo, tuko kwenye mfungo jamani.
Ndio nataka kujua wewe uko kwenye mfungo gani? Uko kwenye Kwaresma au uko kwenye mfungo wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu wa mfungo. Tuko kwenye mfungo. Huu ni mfungo Wa mwezi mtukufu.
Wa mwezi mtukufu. Kwa wewe uko kote kote.
Tupo kwenye mwezi mtukufu ya.
Sawa bwana. Mimi natamani tufahamu kitu kimoja. Leo hapa mkuja kumshangilia nani?
Magic Builders wakina Ndalo.
Ah, wakina Ndalo.
Ndalo TX wanakiwasha sana.
Unawaona ndugu zako?
Ni kwa nao kwenye mazoezi nini, kwa leo wamejipanga vizuri, kwa hapa kita happen kinoma noma. Yeah.
Kwa makadirio ya kawaida, tukisema tumweke Ndalo hapa, unahisi Yanga wanaweza wakamchukua?
Ndalo kwa watu wanavyomfuatilia na mimi nilivyoona ana uwezo mzuri sana wa mpira. Kwa hiyo Ndalo kwenda Yanga, sasa sijajua yeye mapenzi yake yako wapi. Ndalo anapenda sana sanaa huku, sasa sijajua kama mpira atapenda kwa kweli. Yeye Ndalo anafanya hivi for fun, yani kuhusu mpira anafanya, ndio maana unamuona ni kwenye mashindano anafanya mazoezi peke yake na nini, sidhani kama, sijajua lakini kwa upande wake.
Okay. Sawa, moja kati ya kitu ambacho watu wamekizungumza sana ni baada ya kuona zile picha ambazo umeposti mtandaoni ukiwa umevaa mavazi ya kike, na ile ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Shafii. Nini kilikuwa hapa kati?
Ile ni content ambayo Mama Mawigi ndio ilikuwa chanzo. Yaani Mama Mawigi ndio tulikuwa tunamsupport kwenye show yake ambayo inafanyika Tegeta pale. Kwa hiyo lazima tuvae vile kwa sababu ya kumsupport mama. Watu wa karibu sisi wanatujua sisi ni watu wa aina gani. Kwa hiyo kuhusu maneno ya watu na nini, sisi tushazoea kuishi kwenye maneno. Kwa hiyo haitupi shida wala haitupi tabu.
Okay.
Tunaishi kwenye maneno kwa sababu mimi nimefanya vile kwa nia njema kabisa kwa sababu ya content kumsupport Mama Mawigi. Kwa hiyo ni mama yangu, siwezi kuacha kumsupport kwa sababu eti ya watu wataongea kitu fulani. Yeah, of course. Kwa hiyo zile ni picha ambazo zilikuwa kwenye content.
Ila comment zao zilikuwa mbaya.
Sasa huwezi kumzuia mtu wa comment anacho, yani huwezi kumzuia mtu kwamba hutaki comment kitu fulani. Watu lazima wa comment kitu wanachojisikia kwa sababu wao ndo wanakuwa wameamua. Yeah.
Kuna namna walikuwa wanaongea tayari mwenzetu ameshaanza kuku. Lizio.
Sasa hizo hata watu wakisema, unajua tunasemaga watu wa karibu ndo wanatujua sisi ni watu wa aina gani. Kwa hiyo mimi ile hainisumbui wala hainipi shida kwa sababu mashabiki zangu wanaelewa sisi ni watu wa aina gani, content tunazoshoot wanatufuatilia. Kwa hiyo kuona nimefanya kitu fulani, umeona watu kufanya kitu ambacho kinakuwa ni cha tofauti kidogo, watu wana maneno na nini, content huku wanakuja kwa udogo. Kwa hiyo japo hatukuwa na maana mbaya wala hatukuwa na nia mbaya, kwa sababu ya content inabidi tuwapokee.
Okay. Ikitokea kuna mtu sasa anatamani wewe uigize kama mwanamke alafu yeye aigize kama mwanaume, wewe uko tayari Shafii?
Hapana, siwezi kufanya hicho kitu.
Why? It's just a content na kazi.
Hapana, yani ile nimefanya ni kwa sababu ya Mama Mawigi.
Oh yeah.
Sipo Yes, kwa sababu ni Mama Mawigi, ila siko interested sana kushoot content za namna hiyo kwa sababu siziwezi kushoot.
Just because ni mama.
Yani mimi sio mtu wa kushoot vile kwa sababu siwezi kushoot vile. Yani nimeshoot vile kwa sababu ya Mama Mawigi. Yeah.
Kwa maana hauwezi kabisa kushoot content za aina ile.
Yeah, siwezi kushoot vile.
Wengine wanawezaje?
Sijui pia mtu nakuta anaweza pia. Unajua content pia anaweza. Kwa mfano Jote anafanya vile anaweza. Dulvan ukiona anafanya anapatia, inamaanisha anaweza. Kwa kuna watu wanafanya vile kwa sababu anaweza. Yeah.
Sasa mimi natamani tuzungumzie kitu kimoja tena hapo hapo. Tukitazama sasa hivi ndugu yako bwana Kiredio hayupo kabisa ndani ya Tanzania. Yuko nje, yuko Dubai, Dubenga. Baada ya kufika Dubai tu mabomu yameanza. Kuna namna kaa Kiredio sio? Watu wanasema kwa nini Kiredio aende na mabomu yaanze kupigwa Dubai?
Sawa, watu kuona Uganda wamesema hivyo kwamba Kiredio au na Kenya au na wapi. Sio ni mabongo wenzetu.
Unajua bongo.
Sawa, bongo bwana hawezi kuishi kuongea. Kiredio ameenda kule kwa sababu ya kuenjoy yeye na mpenzi wake, lakini pia ameenda kwenye biashara zake, kazi zake. Kwa hiyo haina haja ya kusemea kwamba alivyofika tu kwa sababu ya eti na mabomu yametokea. Yale mabomu huenda ilipangwa kwamba leo iwe vile. Kwa hiyo ilikuwa ni hata Kiredio asingeenda mabomu yangekuwa vile vile. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumzia hiyo kitu. Kwa hiyo niseme Na alipost Kiredio yuko salama, kwa hiyo mabomu hayajamwathiri chochote wala hayamzuii kufanya vitu vyake ambavyo ameenda kufanya kwa.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni baada ya Kiredio kuposti kwamba ma content creator wengi wanalipwa mpunga mrefu. Mwanzoni tulikuwa tunawadharau eh? Sasa hivi tunaona mpunga ambao wanaingiza. Kwa Shafii ile ilikuwa sawa ile?
Nimetoka kuzungumzia pia watu walimchukulia Kiredio tofauti, huenda hawakumuelewa. Kiredio ameposti, unajua kuna watu wanatamani kuwa kama sisi. Watu wametutazama, wanatuangalia, kuna mtu anatamani kuwa kama mimi, kuna mtu anatamani kuwa kama Kiredio. Kwa hiyo Kiredio naona aliwakumbusha kwamba kama bwana, vijana wenzangu, mkihitaji kuwa kama mimi au mnawishi kuwa kama mimi, fedha ipo, pesa ipo. Umeona? Kwa hiyo msisite. Yaani hichi kiasi cha pesa mimi nimelipwa ambacho hata wewe unaweza ukalipwa ndugu yangu. Kwa hiyo kama ulikuwa una nia usisite. Naona alikuwa yupo kwa ajili ya kumotivate vijana kwamba waweze kuja kwenye kufanya kazi, kama mtu alikuwa anapenda kufanya mambo ya content creator na comedy na vitu kama, yani kujiingiza kwenye entertainment. Yeah.
Hivi tunamwambiaje kaka Koi? Kuna namna kama anakupandaga kichwani. Kwa nini Shafii hufanyi mazoezi? Shafii kwa nini upungui?
Kaka Koi bwana ni brother yangu ambaye ananikubali sana. Kwa hiyo ndio maana ananipambania kwamba Shafii unaanza kuwa mnene. Sasa nimepungua kidogo. Huyo Koi huyo. Unishupalia. Hujaniona vizuri.
Shafii nakujua vizuri wewe.
Kwani unanitaka?
Mimi sikutaki ila nakujua vizuri.
Unaongelea kwa matamanio.
Shafii, subiri kwanza Shafii. Mimi na wewe tunajuana since huko bwana. Usitaki kukataa. Hivi nilivyokuona ndio hivi hivi ulivyo. Au kwa sababu umevaa ile dude kubwa?
Sasa kuna kipindi hujaniona, yani kuna kipindi hujaniona kabisa. Kwa hiyo naona niko sawa ya.
Okay. Kwa maana kuna namna umepungua.
Kuna namna nimepungua fulani, si unajua? Yeah.
Hivi unatamani mama angekuwepo, labda kuna baadhi ya vitu vingekuwa vinaenda sawa kwa upande wako?
Vingi tu. Vitu vingi vingekuwa vinaenda sawa.
I see you posted her every day.
Yeah, so sometimes unakumbuka na nini, kwa hiyo kuna namna unatamani kutoa sumu. Unajua kutoa sumu unatamani uwe na mtu ambaye unaweza ukamueleza matatizo yako, akakwambia pole, akakwambia pambana utatoka, pambana utoka kwenye hatua na nini, unajua? Kwa sometimes wale watu wa hivyo huwa tunakosa kwenye maisha yetu ya kawaida. Ndio maana unakuta ukikumbuka kwa mfano kama hiyo jana usione nimepost hivi kwa sababu kuna kitu kilitokea yani kwenye maisha yangu tu halisi nikajikuta naumia. Sasa ningekuwepo mama hapa ningempigia simu, ningemwambia mama hivi na hivi, angeniambia pole, fanye hiki, angenishauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hutokea sometimes. Yeah.
Kwa mfano mama angekuwepo, nini hasa ungemwambia ambacho ulikuwa unatamani sana kumwambia lakini hukupata nafasi ya kumwambia chochote kile?
Ni vitu vingi sana ningetamani kushare naye. Siwezi kuzungumzia hapa, lakini ni vitu vingi sana ambavyo ni moja ya maisha yangu, yani situation ambazo tunazokutana nazo kwenye maisha yetu ya kawaida. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Tunawapenda sana, waendelee kutusupport, wasituchoke.
Mimi niseme asante.
Asante pia.